Wetu ni mwaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa muda, kwa zawadi ya kila mmoja, kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya changamoto, hata shida ambazo sisi tumezipitia. Wewe unatufahamu zaidi ya tunavyojifahamu. Tunajiweka mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba leo ni siku ya kipekee na ya ajabu kwa kila mmoja wetu. Tunaomba uikunje mioyo yetu, kunja mioyo yetu, roho zetu, macho yetu, akili yetu ya kugeukie wewe, ili tuweze kukutazama wewe kadiri unavyotaka. Kutana na mtima wa moyo wa kila mmoja wetu, walioko hapa, walioko majumbani na hata wale ambao Mungu wanatufuatilia online. Bwana Yesu, kutana nao. Wewe ni Mungu unayefanya njia pasipokuwa na njia. Tunaomba neema hiyo Yesu ya kufanya njia na ya kukutana na kila mmoja wetu. Tunaomba fursa za matatizo yetu ziwe ni mlango wa kukutana nawe, mlango wa kupitisha mapenzi yako. Tunaiweka wakfu siku hii, masaa haya, kila mmoja wetu aliyoko hapa. Mungu Mtakatifu, kutana nasi sawa sawa na mapenzi yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tukae tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo basi karibuni, na nafurahi pia kuwepo nanyi siku ya leo. Nilipata dharura ya kucross huku Dar es Salaam, basi wakatuomba siku ya leo tuweze kukutana kwa ajili ya somo hili. Nipo leo na kesho, then Jumatatu nitarudi Kondoa, pengine nitakuja huku kidogo mwezi wa tatu. Na kama tulivyokuwa na tangazo letu, tutakuwa tukiongelea kanuni ya kujitoa kwa Mungu, kujitoa bila kujibakiza. Na kwenye lugha ya Kiingereza wanasema the principle of complete surrender, kujitoa, kujikabidhi kila kitu kwa Mungu. Na niwaambie, Mungu atupe neema ya kupita hapa, sio kitu kirahisi sana. Ninaelewa imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, hasa watu wetu, kwa Wakristo sio Wakristo, kwenye hilo eneo la kumpa Mungu kila kitu ulichonacho. Ni rahisi watu wengi kusema nimempenda Yesu, Yesu ni kila kitu, nimempa kazi, nimempa biashara, nimempa kazi, watoto, ndoa, kila kitu. Lakini tutaangalia huko tutakapokwenda. Ninakuomba ujichunguze sana, uchunguze moyo wako, ichunguze roho yako, chunguza nafsi yako ambayo ni akili, utashi na hisia, ili uone uko wapi, kama ni Yesu ana kila kitu au la. Inawezekana isiwe ni rahisi sana kwa watu wengi, lakini ukiweza kupita eneo hili umepita pakubwa sana. Amina. Kwa hiyo ni series ndefu sana. Unfortunately nilitengeneza kabukuleti, yule niliyemwambia printer ka print kitu kingine tofauti. Kwa hiyo leo tu unaweza ukaandika vile vichache ambavyo Mungu atatupa nafasi ya kutembea navyo. Nina swali la kukuuliza. Ni nani mmiliki wa kila kitu cha kwako wewe? Halo? Ni muhimu tuanzie kwanza na swali hilo.
Ukiwa ni mama wa familia, baba wa familia, kijana, dada, kaka, sister, padri, yoyote yule, wanasema ni nani anatawala kila kitu kwako? Ni Mungu. Ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutaangalia sana, lakini jichunguze ili ujue kama ni Mungu anatawala hivyo vitu au ni wewe. Kuna vitu fulani nitaongea, ukianza kujichunguza unaweza ukajua. Ni kama ukifanya kosa barabarani, traffic anaenda kupima kwamba nani alikuwepo na kosa, either ulivuka mstari au ulikuwa sehemu yako sahihi. Wanaweza wakachunguza kama kuna kamera, wanakuja kugundua wewe ndio ulikosea. Pengine ulisema mimi sikukosea. Nachotafuta wewe uchunguze moyo wako, uchunguze akili yako, nafsi yako, na ujijue kama kila kitu anatawala Mungu ama kuna vitu fulani fulani viko kwako, vingine huwezi kumwachia, vingine ni vya kwako, au Mungu ni kama mtu wa contract, mkataba. Ni kama tukisema Mungu nibariki, akishanibariki ndo nitakuja kukushukuru, asiponibariki asiponaye sawa. Kuna vitu unaanza kuelewa. Maisha yako nani anatawala kila kitu? Biashara yako nani anatawala? Ndoa yako nani anatawala? Uchumi, kila eneo, afya yako nani anatawala? Ni rahisi kusema Mungu, lakini Mungu akikudai vitu fulani fulani unaweza ukampa chochote kile. Hapo ndo panapokuwa pagumu. Tutaelewana kwa nini nimeweka hicho kipengele hivyo. Mungu asipokupa ile wanasema divine approve, kama unapoenda kuomba kazi wana mitihani, labda ofisi za TRA au ofisi fulani ya utumishi, kuna mtihani wa oro, wa kuongea, wa kuandika na mahojiano, ili wajue kabisa kama una qualification za kupita. Hata kama unaenda na vyeti vyako ukasema umemaliza chuo kikuu, una degree, una masters, una PhD, lakini unakuta kuna ile panel ya kufanyia mtihani. Kwa hiyo hata Mungu ana hiyo system. Hata kama shule umesoma mpaka form 6 shule, wakajua kabisa una uwezo wa kwenda chuo kikuu, kwa nini wanaweka mtihani? Kukuapprove kwamba ni system iliyowekwa kwamba unaweza kupita. Hata Mungu anayo. Na nakwambia watu wengi tumefeli kupita unavyoweza kukuelezea. Na hata katikati ya Wakristo, Wakristo sio Wakristo, kuna watu wengi wamefeli hapo sana. Kuna vitu unapogundua either unavifanya peke yako au vingine unafanya na Mungu kwa mkataba, au wengine wameweza kumpa Mungu kila kitu. Lazima uwe akili yako iwe dakika 10 mbele. Na Mungu ana hiyo system ya kukuapprove kama mtihani, tujue kama unaweza kazi hii au la. Umeenda udereva umemaliza, wanakwambia twende traffic police, wakakutesti kama unaweza au la. Na Mungu ana hiyo system ya divine approve ya watu, kama unaweza kupita ile eneo na yeye au la. Na wahakikishia kama Mungu hajakupa kibali approve ya kwake, huwezi kwenda naye, kutembea naye katika staili anazotaka. Ni ngumu mno, naomba niwaambie, ni ngumu. Naongea na mtu, kila kitu nimempa Mungu, Mungu ndiye ana maisha yangu. Kuna vitu akivigusa nakwambia huyo mtu akaambia Yesu kaa pembeni. Kuna vitu vya kwako na yeye vya kwake. Na hata staili za maisha zenye changamoto, shida, maanguko. Unataka kuniambia kabisa kama Mungu ndio umempa hiyo biashara, alafu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya sita ianguke? No. Au kuna mahali umekosea. Kubali, kataa. Mungu yuko wapi kwenye hayo mambo? Kwenye hiyo shughuli, kwenye hiyo kazi? Ni kweli tunaomba, lakini iko mikononi mwa nani? Ndicho tunachotafuta. Kuna vitu vingine utagundua ulikuwa unaviendesha wewe peke yako. Hata kama Jumapili tumeenda kanisani na hapa tumefika, lakini nani anaye drive? Ni nani anayeendesha?
Unagundua vitu vingine viko kwako na ni uwezo wako na akili yako na ni wewe unaendesha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tutapita hapo, ni somo refu, ni pana sana, lakini ukiweza kulipita hilo, ukipita hicho kipengele, ninakuhakikishia utaanza kuishi maisha ambayo ni glorious, maisha yenye unajua, pamoja na shida tunazozipitia, sio amri ya 11, maisha ambayo Mungu amempa mwanadamu na aliyokupa, alitupa tuishi maisha mazuri duniani. Ndicho nachojua mimi. Ni kweli shida zipo, taabu ipo, lakini utakuta hata adui anapiga pale ambapo anagundua kabisa Mungu hayupo. Kuna kitu ulikoroga mahali, aidha unajua ama haujui. Ndio tunaotaka tuonyeshane leo, kusarenda kila kitu kwa Mungu mpaka Mungu akupe ile divine approve. Ipo. Ikifika staili hiyo, kama ni shughuli, ni kazi, ni afya, anahusika nayo Mungu. Kuna vitu unavisikiliza kwa watu unagundua ni wewe peke yako. Hata kama ukasema uko na Yesu, ni wewe peke yako. Umeenda kanisani, lakini ukijikuta mambo yako ni ya kwako na ya Yesu kuna ambao unafanya nayo. Swali langu nimekuuliza, nani ana kila kitu? Je, Yesu ana moyo wako kwa 100%? Swali lingine, nani ana moyo wako? Anao moyo wako kwa 100%? Mimi nazungumza 100, sio 90. Anao wote kwa 100%? Usiniambie mimi ni binadamu, ni dhaifu, najua kuna 1 2 3 hapa tumekuwa hivi, tumekuwa ni kweli hivyo vipo. Lakini swali langu, Mungu ana moyo wako kwa 100%? Ana kila kitu? Halo? Nafikiri una majibu fulani hivi. Yaani, au tuweke hivi. Unakuta labda kuna wale wanaoishi kwenye familia, kabla ya kwenda kwenye neno, baba na mama wa chumba, si ndio? Unakuta kuna mtu mwenye simu yake, mama na simu yake, baba na simu yake. Kuna wengine wanasema hii simu yangu usiguse, ni private na mambo yake. Wote wako kwenye ndoa ambao wanatakiwa wawe mwili mmoja, wawe kitu kimoja. Tumia mfano huo. Kama kuna vitu una wewe na Mungu, kuna vitu ambavyo unamwambia Mungu hapa unaweza kuingilia, hapa huwezi kuingilia, huwezi kwenda na Mungu. I'm telling you. Yaani kiasi kwamba kama Mungu anadai kitu kwako, yani everything inakuwa ni ya kwake, including wewe, mume, akili, kazi, afya, biashara, muda, everything kwa 100% awe owned by Mungu. Kila kitu, jumlisha simu yako, jumlisha biashara, jumlisha mapato yako, kile unachokipata vyote viwe ni vya kwake. Na kama ni vya kwake, wewe unakuwa ni kama administrator, mtu ambaye wamekudelegate, umepewa madaraka ya kukwambia simamia kitengo hiki, maanake sio cha kwako, ni cha kwake. Ukisikia wale watu wanasema ni cha kwangu, unajua kuna kile kiburi cha binadamu, hiki ni cha kwangu, it's me. Ni kweli inaitwa ni ya kwako, una title deed ya nyumba ni ya kwako, lakini anayetawala siwe ni wewe, ila ni Mungu. Sijajua kama umefika hapo, sijui. Na kama umefika kwenye level hiyo, tumuone sasa Mungu ambaye ana hold, anatawala kila kitu, atawale watoto, sio wa kwako. Hata kama mama uliwabeba miezi 9, bado ni wa Mungu, hao ni wa Mungu. Kama hao watoto umempa Mungu na Yesu ndo anahangaika nao, huwezi lala na frustration. Kuna concern kama mzazi, kuna kuwajibika kama mzazi. Lakini ukiniambia mimi sikulala kwa sababu ya 1 2 3, hicho ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Je, Mungu akimchukua, si unalia kinaisha, maisha yanaendelea. Kuna vitu una hold wewe, yani kikidondoka tu, hata na mahusiano na Mungu ni kuisha, kanisani ni kuisha, kusali huwezi, bado ni wewe unakihudumia hicho kitu. Yani ni wewe unahusika nacho. Nachotaka wewe utoke huko, Mungu ahusike kwa 100%. Na imekuwa ni tatizo ya watu wengi, hata kama tunasema tunampenda Mungu. Mungu atakaponibariki na mimi nitatoa shukrani, atakaponibariki ndo nitatoa zaka, atakaponibariki ndo nitatoa malimbuko na 1 2 3.
Au nitamfuata Mungu mpaka viwe hivi. Utaweza kwenda naye. Na ni shida kwa watu wengi. Natafuta moyo wako uko wapi? Who owns your heart? Nani anayetawala moyo wako na njia zako? Una uwezo gani wa kujitoa kwa Mungu wako na ni kwa kiwango gani? Wakati wa kujitoa kwa Mungu unajisikiaje? Halo? Wakati wewe unajitoa kwa Mungu unajisikiaje? Kwa mfano, hatuzungumzii mambo ya zaka, sadaka na nini. Mimi nazungumzia swala la Mungu awe na moyo wako. Inapofika kwenye swala la kumtolea Mungu unajisikiaje? Iwe ni zaka, malimbuko, mzaliwa wa kwanza, ni dhabihu, moyo wako unakuwaje? Ni willing kumpa for 100% au inakuwaje? Hatuzungumzii swala la pesa, ila ni swala la Mungu akikwambia nipe hicho, uko tayari kumpa. Tutafika huko, sio watoto wanafika. Is a divine approval ambayo inatoka kwa Mungu kwa watu wake. Usipofika hapo bado tutakuwa tunacheza karata na Mungu, na kwa watu wa namna hiyo. Yaani ni kama mahesabu, nani wa kupata, ni kama contract, ni wapi pa kupata. Na haijalishi if you walk with God kwa namna hiyo, mimi nakuhakikisha maisha utakayoishi ni tofauti sana. Maanguko ya watu wengi utagundua ni kwa sababu either ni shughuli. Hata kama tunafanya maombi ya kumkabidhi Mungu, kuna mahali unagundua sio ile complete, maanake yeye ni mhusika wa kila kitu kwako. Iwe ni huduma, ni kazi, ni mume, ni watoto, hata kama kwako ni zaidi yako, lakini kama umempa Mungu ni ngumu sana. Hata kama anakupeleka kwenye changamoto kama za Yusufu kwenda Misri, still Mungu anaweza kukunyanyua. Tutafika huko. Amina. Tuna neno letu la msingi, nataka tupite hapo kwa haraka kidogo. Neno letu la msingi linatoka Wakorinto wa pili sura ya 8 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 5, alafu tutasoma aya ya 9 na ya 15, plus sehemu nyingine pia za maandiko tutapita huko. Sawa, naomba nisome mistari michache sana. Paulo anasema, anazungumzia ni ukarimu wa watu wa Makedonia, Wakristo wa Makedonia. Lakini kuna kitu cha ajabu hawa watu walifanya. Naomba nisome. Ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia. Ni neema Mungu aliyowajalia. Swala la complete surrender, Mungu achukue kila kitu, ni neema. Kibinadamu haiwezekani, ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kuna ile toxic ya umimi baada ya dhambi kuingia, ile swala ya mimi niwe wa kwanza alafu wewe ufuate, imetuathiri wengi. Wakati mwingine tunatembea nayo hivyo, ile uselfish, ule umimi, ni mimi kwanza, aina hiyo ambayo ninapiga mahesabu. Yaani hata kama ni Mungu tunaenda naye na calculation, inatuathiri wengi. Ni hali ya kibinadamu, ni anguko, lakini tunachotafuta Mungu aweze kusafisha hapo. Paulo anasema tunawaarifu juu ya neema hawa watu waliopewa wa Makedonia. Ni neema walipewa, ni kitu walijaliwa, ni kitu walijaliwa, lakini kwa kujaliwa hicho kuna kitu kilifanyika, ndicho tunachotaka tukiangalie. Alafu anze kujilinganisha kama uko kwenye level hiyo ama uko wapi, unaweza kujijua kabisa. Amina. Huo ni mstari wa 8 wa kwanza. Tutarudi kuja kuangalia kwenye hiyo neema inavyofanya kazi. Mstari wa pili, waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu. Walijaribiwa sana kwa taabu. Naomba nirudie. Anasema hivi ni Kiswahili tofauti, watu tutaweka pia Kiswahili kingine. Anasema waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa.
Walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa. Naomba niende kwenye tafsiri nyingine. Yes. Anasema mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, kwa dhiki nyingi, kwa dhiki nyingi. Naomba turudi hapo. Nimewaambia hii ni divine approve. Lazima Mungu akuapprove kama mtihani. Usiniambie tu mambo yanaenda hivyo hivyo. No. Naenda chuo chochote, utuambie ni mna masters, wanakwambia ingia kwenye panel kama kazi imetokea. Mnaenda kwenye kutahiniwa ili wa prove kama unaweza kupita. Hawa watu walijaribiwa, hawakujaribiwa wakiwa matajiri, walijaribiwa katika hali yao ya umaskini, ya umaskini, ya uhitaji. Lakini ameanza kutanguliza akasema kuna kitu ambacho Mungu aliwapa kinaitwa neema. Kwa nini aina ya makanisa haya ya Makedonia walipewa hiyo neema? Tutaangalia. Alafu anza kulinganisha kwenye familia yenu na kwenu unapotokea. Maisha sio sisi tu tunahitaji hii neema, lakini kuna mahali inaanzia. Sasa anasema walijaribiwa kwa dhiki nyingi sana, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, anza kumaki hapo. Walipojaribiwa kwa dhiki nyingi, hawakuwa matajiri, watu wa kawaida kabisa. Anasema wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi sana uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Si kama ulishakutana na statement za namna hii kwenye maandiko. Hawa watu wanajaribiwa, wingi wa furaha yao. Kuna kitu kinachoitwa furaha. Tuweke hivi, inaenda kawaida, furaha na umaskini vinaenda. Tuwe wa kweli. Halo, umaskini na furaha unaenda. Una shida ya kodi, biashara imeanguka, watoto wanadaiwa ada, hiki hakiendi. Alafu ukijumlisha umaskini jumlisha furaha, nafikiri ilitakiwa ni umaskini unaleta huzuni, huzuni, masikitiko, tabu, frustration, ndo hali hiyo. Kwa hawa watu kulikuwa na kitu kingine, wanasema kulikuwa na kitu kinachoitwa furaha, tutakuja kukiangalia hiyo package ya furaha, lakini pia walikuwa na package ya umaskini wa kawaida kabisa wa mazingira yao. Wanasema umaskini ulivyoongezeka na ile package ya furaha ilivyoongezeka ilitengeneza utajiri wa ukarimu wa utoaji. Halo, kuna kitu natafuta kwako. Mungu, tunajua tuna staili zetu za maisha, ni system kabisa. System ya Mungu ni tofauti. Anasema umaskini walikuwa nao, uhitaji walikuwa nao, lakini lilikuja kama jaribu la kuwajaribu, na kwenye hilo jaribu jumlisha umaskini, uhitaji, alafu furaha ikatengeneza utajiri wa ukarimu wa utoaji. Ndicho Paulo anachoeleza. Kwa hiyo anaeleza ni neema, kwa sababu ukijumlisha kwenye akili ya kawaida haiendi, kwenye mahesabu ya kawaida hayaendi. Ndio hawa watu walikutana na hiyo hali. Sasa kuna kitu hapa nataka niwaonyeshe. Tutarudi huko kwenye furaha, kwenye swala la furaha, kwa sababu furaha ni tunda la Roho, ni tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, kuna upole, alafu kuna furaha. Ni matokeo ya Mungu anakuongoza wewe, sio unajiongoza. Ndio matokeo hayo. Kwa hiyo Mungu haijalishi mpaka kila kitu kifike 90% na no, hata huku chini kwenye umaskini na kwenye uhitaji, kwa Mungu inawezekana ikawa does not make a difference, lakini still iliwaongoza. Tutakuja hapo. Swali langu ninalouliza, una furaha kiasi gani kwenye maisha yako? Una furaha kiasi gani kwenye maisha yako? Na zama zetu hii awamu ya 6 ya 2023 unatembeaje nayo leo? Tutafika huko, huwezi ondoa hicho kipengele. Kulikuwepo na wingi wa furaha, uwepo wa Mungu, presence of God kwenye maisha yao, lakini pamoja ya kibinadamu pia ile package ya umaskini ya uhitaji ilikuwepo. Yakaja hayo majaribu mawili, kadiri walivyojaribiwa ndiyo kadiri hiyo hiyo Iliwafanya wawe ni watoaji wakubwa kabisa, and it changed their life completely. Kuna vitu vya msingi vya kuangalia hapo. Mstari wa 4, alafu tutarudi huko. Twende kwanza mstari wa 3 ambao tumeruka. Ni neno la msingi sana. Paulo anasema, maana nawashuhudia. Hii ni divine revelation, ni kushuhudia. Ni kama mtu kusema kabisa, ninaona ni kweli wamefika kwenye hii level, ninawashuhudia. Wazee wetu walishuhudia. Kitabu cha Waebrania kwenye mlolongo wa imani, Waebrania sura ya 11. Wazee wetu walishuhudiwa, walipewa ile divine approve ya Mungu kwamba mmepita huo mtihani. Nimewaambia tena, Mungu asipokupa hicho kibali, divine approve, ni ngumu kutembea naye. Unaweza ukatembea kwenye kupanda na kushuka, lakini tunachotafuta ni consistency ya kuweza kutembea na Mungu Januari mpaka Januari, hata ijapokuwa uko kwenye dhiki unayoipitia na kwenye changamoto unayoipitia. Doesn't care. Mungu sio mwanadamu. Ndio maana tuna approve ya hawa watu kwamba walipita kwenye mlango huo. Paulo anasema mstari wa 3, kwa maana nawashuhudia ya kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Yani unajua wanasema kila mtu tutoa kwa uwezo wako, fanya kwa uwezo wako. Yani kuna kitu kingine ambacho kilifanyika zaidi ya uwezo wao wa hali ya kikawaida ambao ni ngumu kwenye akili ya kibinadamu haiendi, lakini walifika hapo. Kwa nini walifika hapo? Ndio hiyo kanuni inayowaambia, iko mstari wa 5, lakini tuseme mstari wa 4. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5, tena walitenda si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu na kwa mapenzi ya Mungu. Naomba tusomee tena mstari wa 5.
Inasema tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu,
Walitenda hivi si kama walivyotumaini.
bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Baki mpaka hapo. Hapo nataka hilo neno kwanza, kwanza, kwanza. Sio kwa wale wenye Biblia au kwa wale ambao hawakuja na Biblia. Hicho kipengele tukiangalie. Hapo ndio msingi wa kila kitu. Huwezi tenda au katembea na Mungu, to walk with God, mpaka umpe 100%. Na unafanyaje? Kitu walichokifanya na ambacho ni disaster kwetu ni swala la kujitoa nafsi zao kwa Bwana. Ndicho kitu cha kwanza kabisa. Swala sio kutoa linakuwa kuwaje. Kwa nini linawapa watu kakasi ndani na ugumu wa kutoa? Kama ni kitu cha, hatuzungumzii masuala ya pesa, kujitoa kwa namna mbalimbali ya maisha kwa Mungu wako, tutaangalia. Kama unaona ule ugumu, manake kuna mahali bado hujajitoa. Kama kuna mahali unaona hofu, hofu kwa watoto, hofu kwenye ndoa, hofu, hofu, ni kweli mlango wa hofu upo, lakini kama unakutawala, manake kuna mahali Mungu hajatake control for 100%. Kuna nyingine unachukua wewe. Hawa walipita kwenye dhiki kama tunavyopita kwenye dhiki leo, lakini walichokifanya wao kwanza ni kile cha kwanza. Cha kwanza walizitoa nafsi zao kwa Bwana, completely kwa Mungu. Kutoa nafsi kwa Bwana ni nini? Mtu ni roho, ana nafsi. Tunaishi kwenye hili kasha linaloitwa mwili, linaloitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Nafsi ina sehemu tatu. Nafsi manake ni utashi wa kufanya maamuzi, manake maamuzi yao waliyatoa kwa Bwana. Nafsi ina sehemu ya akili, akili zao walizitoa kwa Bwana. Nafsi ina sehemu ya hisia, mpaka hisia ambazo aidha zinaleta hofu ama courage, ujasiri, naogopa ninafanya, walizitoa kwa Bwana. Maanake everything alikuwa amepewa Mungu. Kwa hiyo akamwambia Mungu, kama unataka chochote wewe tuambie, tutakupa. Ndo hawa watu. Turudie hapo. Kitu cha kwanza walichokifanya, walimpa Mungu nafsi yao. Maanake kama umempa Mungu nafsi yako, umempa maamuzi yako. Ndio maana ya nafsi.
Mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi kwenye mwili. Walichokifanya, walimpa kwanza Mungu kila kitu. Ukisema nimempa nafsi yangu, maanake nimempa utashi wa kuamua, nimempa akili, understanding ya mwanadamu, alimpa hiyo akili, na pia walimpa hata eneo la hisia, it means everything walimpa Mungu kwanza. Kwanza ndo hicho ndio kanuni inaitwa the principle of total complete surrender. Unampa Mungu kila kitu, na kama unampa Mungu kila kitu, utegemee baada ya kumaliza hicho chuo, mtihani unakuja mbeleni. Lazima kuna kigingi cha kupita kwa kila mtu. Hivyo vitu nimevipita, ningeweza nikakueleza vitu vingine ni vya kwangu, ni vya siri, huwezi amini, lakini nawahakikisha nitaweza kuambia nilikopita huko, na watu wamepita hivyo vitu. Huwezi pita bila umefaulu huo mtihani, na hauji wakati everything is working properly. Inakuja wakati still bado unapita kwenye kipindi kigumu cha maisha. Amina, amina.
Amen. Amen.
Naomba tena usome huo mstari wa 5, kile kipengele cha mwisho.
Anasema, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia
Na kwetu pia
kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu walijitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, alafu na kwetu na kwa mapenzi ya Mungu. Sijui ni wangapi wamefika hapo. Kuna kitu ambacho Mungu anauliza kwako na anakitaka kwa mwanadamu aliyewekwa duniani, unless lazima tujifikirie mara mbili. Tutarudi hapo, tutarudi hapo. Tusome kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya Mithali sura ya 23 aya ya 26.
Inasema,
Yes, Mithali sura 23 mstari wa 26.
mwanangu, nipe moyo wako.
Mwanangu, nipe moyo wako. Kitu cha kwanza anachodai Mungu sio pesa yako, sio kitu kingine. Mungu hahitaji hivyo vitu. Kwa nini anadai? Nipe moyo wako. Give me your heart. My son, give me thy heart. Nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Hapa ni hatari kwa binadamu. Maanake ukimpa moyo, umempa kila kitu. Umempa ile decision making, kufanya maamuzi. Hapa mnaga compromise, sio agano Mungu afanye hivi na wewe ufanye hivi, sio nisaidie. Hapa ni mahali namwambia take everything, chukua kila kitu. Na pia napajua hapo kwa sababu okay, kama umempa Mungu moyo wako kwa 80%, ile 20% ni halali ya ibilisi akumalize nayo. Naomba nirudie. Unajua lazima tuelewe kwa nini watu wanapigwa kwenye maeneo. Vitu vinapigwa aidha kwenye afya, kwa watoto, kwa hapa na pale, kwa sababu alafu inaonekana kana kwamba Mungu hayupo. Ni kweli, kama umeamua peke yako afanyeje? Na amekupa maamuzi. Ndio maana ananiambia nipe moyo wako, nipe maamuzi yako, ninajua zaidi yako, nipe mwanangu, nipe moyo wako. Kama nimempa Mungu 50%, ujue ile 50% shetani atakuvuruga kama mpira wa kona, wanaenda kupiga kichwa, aidha waokoe au wafunge. Kwa nini Mungu anataka hivyo? Ni system tuliyoumbwa na mwanadamu aliumbwa aishi na Mungu. Ndio maana Adam na Hawa walivyofanya maamuzi nje ya Mungu, Mungu aliwaambia kama mkifanya maamuzi nje yangu hakika mtakufa. Kufa maanake sio kufa physically. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 17 akamwambia Adam, ukienda kinyume na hii barabara niliyokuwekea, Adam utakufa, lakini sikuzuii. Hakumkataza, ila alimwambia kwamba kuna barabara nimeweka hapa, yani wewe ukifanya nje ya maamuzi yangu imetengenezwa automatically utakufa, si ndio? Halo, alimwambia utakufa.
Ukitumia madawa ya kulevya ukifa ni Mungu amekuua au inakuwaje? Yaani ana system ndani yake kwamba ya lazima yakuue. Si kama tunaelewana? Nachotafuta kwako, Mungu ana asilimia ngapi kwako? Hata swala la kutoa, yani ana asilimia ngapi kwako ya kila kitu? Kuna vile vitu mtu anasikia hiki ni cha kwangu, hiki ni private, hiki ni akwambia hata inafika ni wakati wa kutoa, si kwa lazima, ni swala la kutoa viatu, mtu anaenda kutafuta vile ambavyo vimechakachaka ndio unatoa. Still wewe haujamjua, hujakutana na Mungu. God needs the best of you. Anahitaji kila ambacho ni chako. Ndio kanuni ya Mungu. Hamwezi kuoana ni wachumba alafu kamnunulie mtumba wa miaka iliyopita. Somebody needs the good things, ndio? Ndivyo tulivyo na Mungu. Anachohitaji ni cha kwanza. Mwanangu, nipe moyo wako. Moyo wako uko wapi? Maanake kama uko kwa Mungu inajulikana, yani inaonekana wazi, aidha uko kwa Mungu au hauko kwake. Mwanangu, nipe moyo wako. Kipengele cha pili,
Macho yako yapendezwe na njia zangu.
macho yako yapendezwe. Niulize swali, macho yako yanapendezwa na nini? Wewe tukubaliane, macho yako yanapendezwa na nini? Business ya kwako peke yako yanapendezwa na njia za Mungu au yanapendezwa na njia zako Mungu akizibariki? Hilo neno macho yako tuweke hivyo. Niliwaambia, tunaona kaka kitu kanako blink blink hapa hivi. Unajua tunaona kwa akili, kwa moyo, kupitia kwenye jicho. We see with our mind through our eyes. Kwa hiyo haka kanakoonekana hapa hakaanzia hapa, kanaanzia huku ndani unavyoona. Kuna namna unavyoona kutoka ndani na unaona kwenye kila kitu kana be translated na kwenye jicho. Ndio maana Yesu akasema jicho ni taa ya mwili. Jicho lako likiwa safi na mwili wako uko mzima. Jicho lako likiwa ni giza, wote darkness, mwili mzima uko gizani. Mwanangu, nipe moyo wako. Haitoshi, lakini akasema macho yako yapendezwe na njia zangu. Swali la kwangu ni nini kinakupendeza wewe? Angalia ile mipango yako, biashara unavyofanya, alafu against anachokwambia Mungu. Najua watu wengi hawajapita kwenye hiyo barabara vizuri, wakajua namna ya kutembea na Mungu, to walk with God kwenye na barabara hiyo. Ukipita kila kitu kitabadilika, niliwaambia. Lakini sio watu wengi wameweza kupita kwenye hayo mabadiliko. Sio swala la Mungu tusaidie tuombe, it's okay, tutaomba. Lakini kuna watu wengine labda inawezekana tumekuja hapa kwa sababu ya shida au tatizo fulani limekuleta au kwa sababu nina moja. It's okay. Maandiko yanasema pia Mungu katika shida zao huenda wakanitafuta kwa bidii. Kitabu cha Hosea sura ya 5 mstari wa 15. Kitabu cha Hosea sura ya 5 mstari wa 15. Ingawa sio pati ya hapa, lakini hata Mungu anatumia hiyo changamoto uliyopita ili akuvute urudi kwake. Anaitumia pia, ni system ya Mungu. Lakini Mungu hataki atembee na watu kwa staili hiyo. Anachotaka muwe partnership kama mume na mke 24/7 mko pamoja. Hakuna mtu akusema ingia kona yako, ingia kona yako. Simu ya kwangu private, ya kwako ni private. Mwingine simu ikiita hata kama yuko bafuni anatoka mbio, isiye kaije kasomwe kaleta shida. Na nyingine unakuta zina zile private password. Kwa hiyo hata kama inaita huwezi kuifungua. Ukienda na Mungu hivyo bado tutafeli vibaya sana. Sio vibaya, vibaya kweli. Unaweza ukaishi lakini sio katika ile standard ambayo Mungu aliyoitaka kwako. Ni kweli kila mtu anataka abarikiwe, utoke uende mahali, lakini ni nani anayemiliki vitu vyako? Moyo wako uko kwa Mungu, hauko kwa Mungu? Ndio swali linalokuuliza. Lakini akasema macho yako wewe sio ya kwake, ya kwako wewe yapendezwe na njia zake. Unaweza ukajua nini unachokitafuta kila siku, pamoja na kazi na biashara tunazozifanya, kama moyo wako uko kwake au la. Fikiri tena kwa dakika chache, moyo wako uko wapi?
Achana na tatizo lililokuleta hapa. Mungu analitumia hilo akupate wewe, lakini anauliza moyo wako ukoje? Au Mungu amekuwa ni kama KCMC Muhimbili, Aga Khan, nina malaria, nipe dawa, kwa heri. Kama ni mgonjwa sana unilaze. Zaidi ya hapo, nani anataka kulazwa hospitalini? Ukimfanya Mungu hivyo, yani kwamba nisaidie tu alafu baada yake Mungu chukua 50 zako, nichukua 50 zako, hatufiki mahali. I'm telling you. Kwa hiyo huna muda wa Mungu kama ni wa namna gani? Maanake unatembea naye all your time, masaa 24 uko naye, ni kwenye biashara, ni nyumbani, ni private, ni kila kitu uko naye. Ndio maana akasema walizitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana, kwanza kwa Mungu, alafu na kwetu sisi na kwa mapenzi ya Mungu. Wanasema walipofika hapo, ile neema ndio ikaja, na hiyo neema haikujalisha ni umaskini, wana vingi hawana vingi, lakini walienda. Rudi kwa Wakorintho usome mstari wa 15. Hiyo Wakorintho wa pili, una kitu cha ajabu sana pale, mstari wa 15.
Inasema kama ilivyoandikwa,
Kwanza mstari wa 14.
bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa.
Mstari wa 15.
Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa.
Hakupungukiwa. Hawa watu hawakupungukiwa, ninawahakikishia. That's a proof ya mbinguni. Hawakupungukiwa, pamoja na katika umaskini wao uliokuwa ni kweli uhitaji, lakini kulikuwepo na wingi wa furaha, ukatengeneza utajiri wa ukarimu wa utoaji. Swala la utoaji sio tu swala si zaka madhabahu, no, it's part of it, lakini tunachoangalia ni swala la wewe kujitoa kwa Mungu. Na kitu cha msingi tunachoangalia ni baada ya mwanadamu kumpa Mungu moyo wake. Ndicho tulichokuwa tukikitafuta hapa. Moyo wako uko wapi? Uko kwa Bwana, uko wapi? Waliotoa moyo wao kwa Mungu, ndiyo kanuni tunayoangalia, the principle of complete surrender. Unampa Mungu kila kitu. Hapa lazima uwe dakika 10 mbele, sio akili ya kawaida ya kibinadamu. Lazima iwe hiyo akili imepigwa na madawa fulani hivi ya neno la Mungu mpaka imekorogeka, mahali pa kumwambia Mungu utakuwa wa kwanza katika kila kitu. Amina.
Amina.
Sijui moyo wako uko wapi, ndio unaotafuta. Roho yako iko wapi? Akili yako iko wapi? Maamuzi yako yako wapi? Umempa Mungu au ni ya kwako? Ni kweli akili Mungu amekupa na maamuzi amekupa wewe, lakini anachotegemea wewe umpe yeye. Hawa watu walimpa jitoa kwanza kwa Mungu. Kwa hiyo ile hofu ya kesho inakuwaje haikuwatawala. Nakwambia, angalia kama unatawaliwa na hofu ya kesho. Hata kile kidogo ulichonacho kasema nikitoa hapa kumsaidia yule itakuwaje? Mlishakuwa na maswali ya namna hiyo, kwamba ni kwa sababu tunatumia ile falsafa ya kibinadamu, haujui kesho kutatokea nini. Lakini Mungu anaifahamu kesho, anaifahamu kesho. Kama changamoto ya kutokuijua kesho itakufanya umpigie Mungu break, manake imani yako haiko kwa Mungu, imani yako iko kwenye sintofahamu ya kesho ambayo sijui itakuwaje. Kwa hiyo ninamwambia Mungu, kwa hiyo sitaweza kujitoa complete kwako, kwa Mungu ambaye anafahamu kesho na kesho kutwa itakuwaje. That's our big problem. Nauliza, moyo wako uko wapi? Where is your heart? Na njia zako unapendezwa na nini? Wote tungependezwa kama vijana wa leo tunaokamata hizi smartphone za kukaa nazo masaa 24, tungependezwa na njia za Mungu. Ninakwambia 90% ya matatizo yangekuwa ni marahisi kupita unavyoeleza, unless hatujamjua Mungu vizuri. Mwanangu, nipe moyo wako. Akikudai Mungu, uko tayari kumpa? That's a big question. Okay, twende kwenye mfano mmoja wa haraka haraka. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22.
Mwanzo sura 22, tutasoma mistari michache. Mwanzo sura 22 tutakutana na Abrahamu na yule mtoto wake wa pekee mmoja anaitwa Isaka. Si sawa? Abrahamu, Mungu anatafuta hiyo approve kwamba mheshimiwa, vipi, unanipenda au la? Uko upande wangu au la? Au umekuwa ni mtu wa maneno au wa matendo? Tutaangalia hapo. Naomba tusome mstari wa kwanza, wa pili, alafu tutaruka twende mwingine.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu,
Mungu alimjaribu. Nimesema alimjaribu, tumeongelea hilo. Kuna divine approval inayotoka kwa Mungu. Msidanganye tu tunaweza tukatembea na Mungu hivi hivi. Lazima akupitishe mahali ambapo huwezi amini hapa. Hiyo ni divine approval. Ndio maana Yakobo anasema furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Furahini, maana kuwe na furaha. Ni kama unavyoenda kwenye mtihani, haujui profesa maswali yatatokea wapi au atakulima swali gani, aidha unajibu hauna jibu. Wale ambao wameenda mpaka vyuo wanafahamu mitihani hii inavyokuwepo. Hata shule za kawaida tu yako maswali, na ndio maana unakuta mtoto anasoma mpaka dakika ya mwisho atoe daftari ndio aingie kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu anajua kuna kupimwa, aidha apite au adondoke. Naye Mungu akaja kwa Ibrahimu kwa ajili ya kumjaribu, kwa ajili ya kumjaribu Abrahamu, tutaweza kutembea pamoja, unaweza ukawa baba wa mataifa. Siwezi tu kukunyanyua from nowhere alafu Mungu akuinue, lazima akupitishe kwenye huo mtihani. Ndio hiyo divine approval. Moyo wake uko wapi? Anachotafuta Mungu ni ile loyalty. Ule moyo wako uko wapi? Kama uko kwa Mungu, uko mahali pengine.
akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Ehe. Ibrahimu, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Akasema, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, hata nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketeza
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
katika mlima huo nitakao kuambia.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka alfajiri, na Isaka mwanawe kwa ajili ya hiyo sadaka, mpaka alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Na kuarudia tena, naomba usome ile mistari ya mbeleni kuanzia mstari wa 18 wa 15, 16.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Soma mstari wa 14.
Ibrahimu, labda 11 pale. Ndipo malaika Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako.
Soma mstari wa 9.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanaye,
Akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
Ili amchinje mwanawe.
Ndipo
Akanyosha kisu, akanyosha. Fikiri huo mtihani ulienda mpaka hapo. Fikiri kwamba Mungu halagi damu za wanadamu wala anazihitaji, lakini aliyokuwa akitafuta ni ile loyalty ya Abrahamu, kwamba alichomwambia anaweza kutii sauti yangu, na ndio huyo pekee alionayo, hana hata mwingine. Alafu Mungu anamwambia nipe huyo basi, kama wewe tunaweza tukatembea pamoja. Yeye kuja kufanyika baba wa mataifa hakikuwa kitu kirahisi. Hata huyo mtoto mwenyewe alimsubiri kwa miaka 25. Unasubirije ahadi ya Mungu kwa muda huo wote? Na bado Mungu akileta anaitaka tena. Ni hiyo divine approve ya Mungu. Moyo wako uko wapi? Na baada ya hapo basi, soma kuanzia mstari unaoendelea hapo, usinyoshe.
Ndipo malaika Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ehe. Ibrahimu, Ibrahimu, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako,
Usimnyoshee kijana wako,
wala usimtendee neno, kwa maana ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
wala usimtendee neno, kwa maana ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kwa maana ninajua unamcha Mungu. Ehe.
Iwapo hukunizuilia mwanao.
Hukunizuilia. Kuna vitu vingi tunamzuilia Mungu ambavyo anataka kufanya kupitia maisha yako. Ndio sababu na makusudi ya Mungu ya kusema nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Hukunizuilia, hukunizuilia. Sasa najua wewe ni mcha Mungu. Yaani kumpa Mungu the whole of your heart is an proof ya ucha Mungu wetu. Wewe ni mcha Mungu. Huo ndo maana ya ucha Mungu, kwamba akitafuta chochote unamwambia chukua. Soma kuanzia mstari wa 15 huo tu. Ehe.
Malaika Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akamwita mara ya pili akasema, nimeapa kwa nafsi. Hapa Mungu anaapa sasa. Mungu naye anaapa. Naye anaapa. Ehe.
kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda, kuna kitu alifanya. Ehe.
wala hukunizuilia
Wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Ehe. Ehe. Asante, mpaka huko tutaendelea kusoma. Ni swala la kubarikiwa. Kwa hiyo unaangalia ile ukiangalia kile kizazi cha Abrahamu walikotoka pale, there was no failure, na wahakikishia. Nenda kwa kina Isaka, nenda kwa kina Yakobo, nenda kwa kina Yusufu, hata ameuzwa Misri, yuko magereza, still kule magereza Mungu yuko pamoja naye. Mungu akamwambia kupelekwa jela sio shida, lakini still alikuwa na proof ya Mungu, ndio maana alifanikiwa mpaka akawa waziri mkuu. Tusome Zaburi ya 105, Zaburi ya 105 mstari wa 18 na 19. Zaburi ya 105, Zaburi ya 105. Hii ni habari ya Yusufu. Mzaburi anaeleza nini kilimpata pamoja na ndugu zake walimuuza, akasema mstari wa 18, Zaburi ya 105.
Nasema, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Ehe. Naomba usome tena.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma.
Ehe. Ehe.
Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Hata
Hata wakati wa kuwadia neno lake,
wakati wa kuwadia neno lake, wakati wa kuwadia neno la Mungu linapokuja kwenye maisha ya mtu, mzee, linakuja kama mtihani.
ahadi ya Bwana,
It's an exam, imekuja kwa mtu, inatafuta divine approval. Ni wakati wa Yusufu kwa kuwadia kwa neno, neno limekuja. Hilo neno lilipokuja, akasema ahadi
ahadi ya Bwana ilimjaribu.
ilimjaribu, ilimjaribu. Ni majaribu mangapi yamekuja kwako unataka kuyakimbia? Na anasema mwangukie kwenye furaha mnapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Tunaelewa kila binadamu anayepitia duniani tunapita kwenye wakati fulani. Katikati hiyo anasema wakati hiyo ahadi ya Mungu inakuja kwako, hilo neno linapokuja ndani yake limebeba ahadi. Ilimjaribu Yusufu na akasimama nayo. Twende magereza, twende, lakini still katika hayo yote alitoka vizuri. Nauliza tena, moyo wako uko wapi? Halo, moyo wako uko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tunachotafuta ni moyo wako. Moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Tutaangalia vitu vichache sana na vya muhimu sana. Moyo wako uko wapi? Mwanangu, nipe moyo wako.
Ile complete surrender. Yaani sio kwa sababu leo nimekuja hapa Mungu nataka unisaidie. Ni kweli tunapitia moja mbili tatu, lakini kitu anachotafuta Mungu, mwanangu nipe moyo wako. It's what God is looking for. Hicho anachokitafuta. Lazima ifike mahali umjue Mungu wako anakitafuta nini kwako. Mungu hahitaji pesa yako, hahitaji zaka yako. It's true, Mungu anasema tutoe. Lakini Mungu anatafuta kitu kikubwa zaidi ya hiyo. He needs the complete of you. Ndio tunaweza tukaweza kutembea naye katika kila hali na katika kila changamoto tunayoipitia. Unless watu wengi wanapigwa. Nakumbuka nilionana na familia moja na walisafiri wakafika sehemu ninayokaa kule Kondoa, na kati ya hii familia ya ndugu kadhaa, mmojawapo wa hawa na familia anafanya kazi serikalini, ameajiriwa na kazi nzuri, lakini pamoja na kuwa na kazi nzuri akaniambia, padri, pamoja na kazi nzuri, lakini mimi sionagi pesa yangu, sioni, au hata nilichokifanyia, au baadhi ya kazi ninazozifanya kama biashara zimedondoka. Anyway, kuna baadhi ya vitu tulivyoongea. Swali la kwangu, nani alikuwa anamiliki hivyo vitu? Ni Mungu au ni wewe? Hawezi Mungu miliki kazi ya kwako ikadondoka hivyo. Sawa, unaipata pesa huku, sio Mungu. Ndio maana adui anakuwa na hiyo tekniki, anajua namna ya kuwapiga watu. Tafuta wakina Abraham kama kuna mtu aliyepoteza kitu. Nenda kwa wakina Isaka, kwa sababu walitembea kwenye hii divine covenant na Mungu ya kumtafuta Mungu na kutembea na Mungu kwa moyo mkamilifu. Maanake umpe Mungu moyo wako na kila kitu, ili Mungu awe mtawala wa hivyo vitu. That's what we are looking for. Kama Mungu ndiye anayetawala au ni wewe, au hata ni kazini, ni vitu gani unakutana navyo kwenye maisha, unavichambuaje? Maana tulitakiwa uvijue, kwa nini hiki nimekipitia hivi, hapo ni kama utaanguka. Ninawaambia kitu ambacho mimi nimepita hiyo barabara, nisingekuwa nimepita nisingewaambia. Sawa, unapata lakini inapotea kwa sababu haiko mikononi mwa Mungu. Mungu yuko wapi kwenye hiyo kazi? Kwenye kile unachokipata? Hiyo kazi umemkabidhi Mungu au ni wewe peke yako unaiendesha? Na Mungu ameeleza, ndio maana akasema macho yako yapendezwe na njia zake. Yana utaratibu, na kanisa tunafundisha kila siku utaratibu wa neno la Mungu na nini unachotuambia. Na tunajua watu wengi wanaumia sana, na tatizo sio kwa sababu watu hawataki kumtolea Mungu, lakini kitu cha kumtolea Mungu, the first and the last is to give him everything. Mwanangu, nipe moyo wako, alafu na macho yako wewe yapendezwe na njia zake, sio njia zako. Najua kuna kila mtu anapenda vitu vyake, lakini kama sio vya Mungu, ambako sio laini kwenye mapenzi yake, ni hatari sana. I'm telling you, huwezi chukua mpango wa kwangu mimi ni upeleke kwa Mungu nimwambie ubariki, utadondoka. I'm telling you. Ni muhimu sana kujifunza hiki kipengele. Where is your heart? Afya yako iko wapi kama ni Mungu anaitawala au la? Au mwingine anapigwa na magonjwa, hata kile kiinua mgongo chako cha uzeni chote kinaishia Aga Khan, Muhimbili na KCMC. God becomes your protector. Ndiye anayetakiwa atawale kila kitu kwenye maisha yako. Taangalia story mbili hapa. Twende kwenye Injili ya Mathayo. Hapa ni muhimu sana. Twende kwenye Marko. Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi 27. Ni muhimu sana. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10
Aya ngapi?
aya 17 hadi 27.
Inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja Akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanyeje nipate kurithi uzima wa milele?
Ehe. Akamuuliza, mwalimu mwema, ni unajua hili ni fundamental question la kwetu lote, kwamba nifanye kitu gani au ni vitu gani vya kufanya ili kutembea kwenye uzima wa milele, kwenye uzima wa Mungu. Nifanye vitu gani ili hata tutakapotoka hapa duniani tuwe na uhakika wa kurithi mbinguni. Ehe.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Ehe. Kwa nini waniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Ehe. Ndiye Mungu. Ehe.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako.
Ehe.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ehe. Ehe.
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia.
Ehe. Basi baki mpaka hapo. Hebu turudi hivi kwenye Ukristo wetu wa kawaida. Ukikuta mtu wa namna hii yuko mbali sana. Halo?
Yes.
Kwamba usiibe, usizini, mimi sijui kutembea na mke wa mtu, mume wa mtu, sijai kuiba kitu cha mtu, sijai kumdhulumu mtu. Unatafuta nini zaidi? Kama ni kushika amri, nimeshika tokea utotoni, mimi kuiba sijui. Hawa ndio yule aliyemwambia tena, ninafunga mara mbili kwa wiki, mara mbili kwa wiki, alafu ninatoa zaka yangu ya kila kitu. Sio kitu kidogo, tafuta hiyo hali. Nafunga mara mbili kwa wiki, alafu ninatoa zaka ya vitu vyote. Ni nini kimebaki? Nimepungukiwa na nini? Still anamwambia bado kuna kitu kimoja kimepungukiwa. Ehe.
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia,
Mpaka hapo akamkazia macho akampenda. What a young boy. Kijana mtanashati hivi anatembea kwenye sheria na kanuni za Mungu.
umepungukiwa na neno moja.
Moja hilo umepungukiwa, na nakwambia wengi wetu tumepungukiwa sana na hili. Inawezekana unasema mimi sikufanya hiki. Hey. Sawa, kwenye amri zote ingekuwa ni max divine approval, hiyo amepokea, amepata. Lakini angalia hapa ni screening ya Yesu. Kama mnavyo wala wanaosafiri nje za nchi, kuna begi linawekwa kwenye mashine linapigwa screen kama kuna kitu umejiwekea huko ndani. Ni screening ya Yesu hapa. Akamtazama, akampenda. Maana Yesu alimtazama mpaka kwenye nafsi na kwenye moyo na kwenye maamuzi. Akalipotazama zile waya kule ndani akagundua kuna waya ambao umeinterrupt, hauko sawa. Akamwambia ngoja tujaribu kuunyosha vizuri. Ndio maana akamtazama, akamkazia macho, akampenda. Alafu akamwambia bado kuna kitu kimoja tu. Maliza hapa, kila kitu kiko sawa. Ehe.
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Ehe. Wape maskini. Utakuwa kisha njoo unifuate. Akamwambia kwanza kafanye hilo. Kama mnataka tutembee pamoja, unataka unifuate, tutembee pamoja, kafanye hili kwanza. Alafu tukija tunaweza tukatembea wote kwenye shughuli. Ehe.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo.
Akakunja uso kwa neno hilo. Mengine yote was right, lakini ilipofika complete surrender, kaambia Yesu hapana, tuheshimiane. Tafsiri nyingine ndio hiyo, tuheshimiane hapo. Kila mtu na ya kwake. Ah, bwana. Nakwambia kuna mahali Yesu akigusa ni kwenye mtima wa moyo wako, ndio unagundua kama huyu ni Mkristo au la. Tunasali naye parokia moja au la. Tuko naye jumuiya moja au la. Think about it. Na lazima ujipeleke kwenye hiyo screen kama unavyoenda kwenye mashine. Hebu pima sukari au pressure iko ngapi ili ujue ameenda kupimwa. Kila kitu sawa, amri ametimiza. Yesu akamwambia kuna kitu kimoja. Kwa kawaida tukienda mbele za Mungu za divine approve, na kwambia achi kitu. Achi kitu. Kwa Abrahamu nipe Isaka. Abrahamu akamwambia kama ndio hilo chukua. Na Abrahamu aliamini hata kama atakuwa ni wafu Mungu atamleta. Mungu akamwambia yes, now I know. Kisha akamwambia utakuwa baba wa mataifa. Kwenda kwa kijana sasa. Anaye anajaribu akamwambia mbona hapa nimepata, mbona hapa nimepata. Hiki kimoja vipi? Ndo kikawa shida. Uza ulivyo navyo, wape maskini, alafu njoo unifuate. Ingekuwa kwako ingekuwaje?
Halo?
Ndio.
Unasema hii ndo akiba yangu, ndo niliyokusanya, ndio kiinua changu mgongo, ndo hiki nilichopata, 1 2 3. Yesu akasema share basi na wale wasiokuwa nacho, alafu ndo tuende pamoja. Kuna watu wengi hawamfuati Yesu, wanakunja nyuso zao. Wako. Ehe, nenda mbele.
Akaenda zake kwa huzuni,
Akaenda, manake kwa sababu hii Yesu hawezi tembea. Ndo hili tatizo la complete surrender, kumpa Mungu kila kitu. Ni kanuni kubwa sana na ni ajabu. Umpe kila kitu. Sijui una nini kinachowaza kwenye akili yako. Tungempa kila mtu akaongea hapa, tungekuwa na very interesting story sana ya kuvutia. Kwako ingekuwaje? Ni nini ambacho ungemwambia Yesu siwezi kupa? Au ni vitu gani ungeweza ukareserve kwako? Kuna vitu ambavyo mtu anaweza sema hiki siwezi kutoa kabisa, tuheshimiane. No, no. Ndio hiyo. Ehe.
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Alikuwa na mali nyingi.
Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi gani itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake.
Ehe.
Yesu akajibu tena akawaambia, watoto,
Ehe. Watoto, vitoto vyangu. Ehe.
jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Shida wenye kutegemea mali katika ufalme wa Mungu. Ehe.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Nao wakashangaa mno, wakimwambia,
Wakashangaa, wakamuuliza, basi
ni nani basi awezaye kuokoka?
kuokoka? Nani anaweza kupenya kwenye huo ufalme? Ehe.
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Akawakazia macho, akasema, kwa wanadamu haiwezekani, sivyo? Kwa Mungu yanawezekana, kwa wanadamu ni ngumu, ni ngumu. Kwa Mungu inawezekana. Kwa watu wa Makedonia tulipoanza kusoma, anasema iliwezekana wa kumpa Mungu kila kitu. Tatizo la huyu kijana, naomba tuelewane hapo, tupaweke vizuri. Mungu hapingani na mali, kwa sababu maskini sio baraka, si ndio? Hilo lazima tulielewane. Kwa hiyo Yesu hazungumzii swala la mali, una magari mengi, una biashara, ni baraka kutoka kwa Mungu. Swala la kufanikiwa ni baraka, ni baraka. Ndio maana kuna kutoa zaka, kuna kutoa, ni baraka. Tatizo la huyu kijana ni kitu gani kilishika moyo wake? Inawezekana kwako sio gari, sio nyumba, una kitu fulani hapo, kakitu ndo kila kitu kwako. Inawezekana mwingine ni simu, unachezea simu masaa yote, ni simu na yani ni kitu fulani, au ni marafiki, ni watoto, ni mke, ni ulevi, ni tabia, ni kitu fulani ambacho kimekushika. Ndicho hicho anachosema, kiuze hicho. Yesu sio necessary alichokuwa akitafuta Yesu anamwambia ondoa moyo wako kwenye hicho kitu, ndio tunaweza tukatembea pamoja. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mithali sura 23 aya ya 26. Najua tumeianza kwa wale waliokuwepo hapa. Limekuwa ni neno letu la msingi, ndicho Yesu anachotafuta. Basi sasa tunajua tunaenda kwenye ibada na tuna dakika kadhaa hapa za kumalizia. Naomba niulize maswali. Moyo wako uko wapi? Uko wapi? Tusipoutafuta hapa, achana na tatizo lilokuleta. We are looking for your heart. Where is your heart? Moyo wako uko wapi? Kuna mahali unaweza ukashikwa. Maandiko anasema iliko hazina yako ndiko na moyo wako ndipo ulipo. Maanake hazina ina nguvu kuliko moyo wa binadamu. Kama kwangu ni kitu fulani, ni gari ndo hazina, moyo wangu utakuwepo hapo. Kama swali langu ni mtu huyu ndo hazina yangu, na moyo wangu utakuwepo pale. Kama ni biashara, moyo wangu utakuwepo pale. Kama ni fahari yangu mimi, moyo wako, moyo unafuata. Na kama Mungu ndio fahari yako, na moyo wako unakuwepo pale. Iliko hazina ndiko na moyo unaokuwepo. Sio uliko moyo na hazina inakuwepo. Uliko moyo, iliko hazina na moyo ndio unaokuwepo hapo. Tunatafuta moyo wako. Kuna uwezekano wa wewe kumpa Yesu kila kitu. Sio swali rahisi. Sio swali rahisi. Still God will be coming. Atakuja. Mtihani utakuja mbele yako.
And God will not test you when everything is working, even when things are against you. Wakati vitu vinakupiga, maisha hayaendi sawa, si Mungu anakuja. Na kama mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Manake lazima kila aliyoko hapa na anayetufuatilia una wajibu wa kujifunza njia za Mungu zikoje, namna ya kutembea na Mungu ikoje, unafanyaje fanyaje ili uweze kutembea na Mungu sawa sawa. Maanake njia zake zipo na maandiko ameweka vizuri njia zake. Ni Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Abrahamu alipoitwa, aliitwa aende sehemu isiyojulikana, lakini alitii kwa sababu ni sauti ya Mungu, akaenda. Kwa hiyo haijalishi kesho inakuwaje, still Mungu ana take care kwa sababu yeye anafahamu kesho na kesho kutwa ikoje. Just kwa sababu mimi sijui haimaanishi kwa hiyo mimi nikijaza hofu kwa sababu ya kesho, it means siwezi kutembea na Mungu. Namwambia Mungu mpaka tuonyeshane kama mkataba ndio tusaini. Bila hapo hatuko pamoja. Nawaambia Mungu sio mfanyabiashara wa kukaa kuhesabiana inakuwa kuwaje. Ni mtu anayehitaji kila kitu. Ndio design aliyotuumba. Mwanangu, nipe moyo wako. Uko wapi? Walijitoa kwanza nafsi zao kwa Bwana na kwetu sisi na kwa mapenzi ya Mungu. Usipofika hapo, Mungu ni kama dirisha la nipe nikupe, na sio hivyo. Ni Baba, he needs everything. Sisi kama Wakristo, kama Wakatoliki na wasio Wakatoliki, kumpa Mungu kila kitu, no matter what. Sijajua, chunguza moyo wako. Leo tuna maombi, kama tutaweza kuutoe moyo wako kwa Mungu na utafurahia maisha. Hizi stress na watu za kung'ang'ana na watu zinaisha. Ni mimi nakuhakikishia, the moment ambapo Mungu ana take over everything kwenye maisha yako, you will know. Sijui niwaambieje. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wako uko wapi? Hiyo ndo nalouliza swali. Sema tu Mungu, nina shida hii, nina shida hii. It's okay. Inawezekana kuna mahali hukumpa Mungu hicho kitu, alafu adui anakupigia hapo. Anakupigia hapo. Tusije tukawa kama kina Anania na Safira kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5, ambao waliuza shamba, badala ya kutoa yote kwenye mitume wakahifadhi. Alipokuja Petro akamuuliza Anania, imekuwaje? Akasema kweli ndo hili tu tulilouza. Akauliza, hamkutudanganya sisi, umemdanganya Mungu. Unamdanganyaje Mungu? Akaanguka akafa. Masaa mawili akaja mke wake hivyo hivyo, udanganyifu ule ule ukawabeba. Kutembea kwenye njia za Mungu ni kutembea kwenye neno lake. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Kuna kitu unapendezwa, nakwambia, kwa sababu binadamu are not stupid. Kuna vitu tunapenda, kipendacho roho kula nyama mbichi, ndio Waswahili wanasema hivyo. Ndio wewe unajua tu kama Mungu anapendezwa na wewe au la, au kuna kitu natafuta tu Mungu anipe alafu sina muda naye. Kama unapendezwa na Mungu, hatuji hapa tu kwa sababu nina tatizo. No, kwa sababu it's my relationship na Mungu, na ni mahusiano yangu ya Mungu ya Januari mpaka Januari, ya Jumatatu mpaka Jumatatu. Kama nina muda, Mungu ninakuja kwa sababu nazijua njia zako, na sio kwa sababu tu nina shida. It's okay, Mungu anatumia pia hiyo shida kukupata wewe, but take advantage hata na hiyo changamoto unayoipitia. Mwanangu, nipe na moyo wako. Moyo wako uko wapi? Kama uko kwa Mungu utaondoka kwa watu. Kama unauweka kwa Mungu utaondoka kwenye masengenyo na watu, huna na watu. Ni swala la na watu na watu na watu, mambo ya watu. Unatoka wapi nayo? Lakini inategemea where is your heart? Akili yako, mawazo yako yako wapi? Yako kwa Mungu, yako kwa watu, yako kwa Mungu, yako kwa vitu. Yesu alichukua na mwambia huyo kijana, nipe moyo wako. That's not ni kwamba Yesu alikuwa akimtesa na mali yake pengine aliyopigia jasho, aliyopata jasho lake. No, what he needed is heart, moyo wake. Sijajua ni wangapi leo tutaweza kupita hapa, lakini nawahakikishia na kuwashuhudia, na nimekuwa nikiwaambia watu, si kama nililisema hapa, Ungekuta mimi nilizikwa mwaka uliopita 2022 Januari, kwenye tarehe 2025 tungezikwa Veyula pale, kuna makaburi ya Pashimisi. Ungekuta nilishapigwa chini kitambo. Sijui, unakuta mwingine amepata ajali ndo ameondoka. Ajali niliyoipata ndani ya sekunde 10, unaona mauti iko hapa. Sije kuiona mauti, ndo nilikuwa naona inakuja hivyo. Within 5 seconds. Sijui nini kilitokea. Lakini swali langu, Mungu ana nafasi gani kwako ili Mungu awe anakutetea ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye kila kitu, ili aweze kukutetea? Lazima iwe na divine approval. Ndio maana naomba ile uliandike. Ndio maana kwenye Zaburi ya 46, Zaburi ya 46, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Maana Mungu kwetu sisi ni nguvu na kimbilio, msaada wa haraka utakaoonekana wakati wa taabu. Neno la Kiingereza linasema God is our refuge and strength, an ever-present help in times of trouble. Je, swali langu, Mungu wako anaonekana wakati kuna wakati wa taabu, anakumba kila binadamu, anaonekana kwa spidi kubwa kiasi gani? Hawa ndio watu wenye complete surrender, yaani kiasi kwamba kuna backup from heaven inayozungumza juu ya kazi, juu ya ndoa na juu ya watoto wako. Kwa nini mwingine inatokea tragedy, wanaondoka wote wote, alafu nasema tu ni kawaida, alafu tunasema tu sisi tumewapenda, Mungu amewapenda sana. Lazima tujue Bwana inakuwaje. Sio kila mtu tu Mungu amempenda sana. No, no. I don't believe on that statement. Ninajua kweli tunakufa, lakini unakufaje? Hata mimi ungekuta nimeshaondoka, lakini ninajua ni kwa sababu hii. Mahali ambapo Mungu anakuwa ni msaada wa haraka, anakutetea. Wakati mwingine huyo mtetezi wako anaonekana kama hayupo. Ayubu anasema ninamjua mtetezi wangu yu hai, wakwako si kama yuko. Yu hai manake ukiita anakuja. Moyo wako unapendezwa na Mungu mpaka Mungu akupe approve, si ndio? Kama nani? Daudi, hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, akiwa anasema nimemwona Daudi mtumishi, mtu ambaye moyo wangu umependezwa, atakayeyafanya mapenzi. Ndio hiyo. Hebu soma hapo Matendo ya Mitume sura ya 13. Yes. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, mtu ambaye moyo wangu umependezwa naye. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, mtu ambaye moyo wangu umependezwa naye. Swali la kwangu ninalokuuliza, ni kweli moyo wako umependezwa na Mungu? Anakupa hiyo approval? Maana lazima Mungu akupe.
Mstari wa 22
Hebu tusomee.
inasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi.
Alipomwondoa Sauli. Na kwa nini alimuondoa Sauli? Kwa sababu Sauli alikataa kusikiliza sauti ya Mungu. Alikataa kusikiliza. Maana alipokuambia Mungu fanya, usipofanya, maana hakupendezwa na njia zake. Sauli akasema niliwaogopa wale watu, nikaisikiliza sauti yao. Alafu akaambiwa
Akamuinua Daudi mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu,
anaopendeza moyo wangu. Sasa
atakayefanya mapenzi yangu yote.
atakayafanya mapenzi yangu yote. Sasa hebu turudi nyuma, bakia hapo hapo. Naomba niwasomee Samueli wa kwanza sura ya 15 aya ya 22 na ya 23.
Samueli wa kwanza, alafu tutarudi hapo. Na anasema naye Samueli akasema, mstari wa 22, Samueli wa kwanza sura ya 15 aya 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia ni bora kuliko mafuta na beberu. Mstari wa 25, 23, kwani kuasi ni dhambi ya uchawi. Unajua mtu anayeasi Mungu anakuambia usifanye na wewe ukafanya. Tunafananishwa na ni mchawi. Kwa mchawi tu sio yule wa saa 8 usiku amejifunga matunguli na vitu fulani. Hata wale ambao Mungu ni wakaidi anafananishwa na mchawi. Manake kuasi ni dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye Bwana amekukataa usiwe mfalme. Ndio Sauli huyu, ni kuitii sauti yake, hakupendezwa. Kwa hiyo Sauli alikuwa tu ni mtu wa kublabla tu, akaishia katikati. Mungu akamtupa chini, akamnyanyua Daudi. Naomba tena usome hapo.
Na alipokwisha kumwondoa huyo,
Alipokwisha kumwondoa huyo,
akamwinua Daudi awe mfalme wao,
akamuinua Daudi awe mfalme wao.
ambaye alimshuhudia akisema,
Alimshuhudia, that's a divine approval. Ndio maana nimekwambia lazima ushuhudiwe. It's a divine approval kwamba unaweza kwenda kwenda Mungu. Pamoja na Daudi alikuwa na madhambi yake mengi sana kwenye mambo ya asili, lakini still alikuwa ni choice ya Mungu.
mtu anayeupendeza moyo wangu,
Nimemuona Daudi
mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
atakayefanya mapenzi yao. That's a divine approval. Hiyo ndio complete surrender alikuwa nayo Daudi. Na ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 27, Zaburi ya 46 akasema, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Alikuwa kita, msaada uko hapa, Mungu amekaa nyuma yako. Kwako inakuwaje kwenye vitu? Utaweza ukasimama ukasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Watu wa Makedonia waliongea hilo, Bwana ni mchungaji wetu, hawakupungukiwa hata katikati ya umaskini wao, still msaada wa Mungu ulikuwepo. Kuna furaha ilijaa katikati ya umaskini huo, ukatengeneza utajiri wa utoaji. Kutoa maanake Mungu akitaka kitu chochote kwako unaweza kumpa, na haufanyi naye trade yoyote, nisaidie hapa, no, anakusaidia kwa sababu ni Baba. Amina.
Amina.
Tunaomba tumalizie kwa sababu tunakwenda kwenye ibada. Kuna vitu vichache nataka nikuulize wakati tukiingia. Hili tutalifanya. Swali langu, moyo wako uko wapi? That's the big question tunayouliza hapa zaidi ya biashara iliyokufa. Watu wengi wanaibiwa kwa sababu Mungu hayuko, ni wewe peke yako. Ndio maana anasema kwenye Isaya 42 mstari wa 22, watu hawa wameibiwa na kutekwa. Mungu ndiye anayesema umeibiwa na kutekwa. As if I'm not there. Uko peke yako. Wamewekwa kwenye mashimo, wamechimbiwa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye shimo, wamechimbiwa makaburi, kwa wamewekwa kwenye magereza. Hapana okoaye wala hapana asemaye rudisha. Tunachotafuta leo ni mahali ambapo unaweza kumpa Mungu moyo wako. Give him everything. Hawa watu hawakuwa mamilionea, walikuwa ni watu wa kawaida kabisa, tunaweza tukasema, lakini moyo wao na furaha yao ilikuwa ni more than $1 billion. Na Mungu aliwasustain. Aliyekuwa na vidogo hakupungukiwa, hawakupungukiwa. Ndio maana Paulo alikuwa anasema ninawaarifu juu ya neema hii, it was a grace. Ndio maana nawaambia ninawaarifu juu ya neema hii. Amina. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa na ibada. Ibada ya leo kuna hiyo sehemu ya kuweka huo moyo wako kwake. Wewe angalia moyo wako uko wapi, unajijua. Kama utakuwa kama yule kijana, kama kuna kitu Yesu akikuomba, ni watu wa kanisa, ni Kwaresma, ni kutoa, unatoa vile ambavyo ni second hand, vile ambavyo no. Risk ya kumpa Mungu kitu cha kwanza, I do that, nilifanya hicho.
I'm telling you, nilifanya hicho. Hata kila jaribu, mimi nawaambia, hata nipitie jaribu gani kwenye maisha, sidhani kama litanimaliza. I don't think. Ninajua nimepitia majaribu ya ajabu ndani na nje, hata wale tunaokaa nao karibu hivi, but it's not a factor. Haitaweza kukuangusha. Kwa sababu gani? Msaada wa haraka upo. Sababu ya kumpa Mungu moyo wako ni ili Mungu atake care of everything. Yeye ahusike kwenye kazi, ahusike kwenye huduma, ahusike kwenye semina, ahusike kwa watoto, ahusike kwenye kesho, ahusike kwenye mitaani, shuleni, ahusike kwenye kila kitu, yeye ahusike. Hii swala la jumlisha gawanya ni hatari sana. Fanya hayo maamuzi. Tutakapoanza kipindi tuangalie moyo wako uko wapi. Tumsifu Yesu Kristo.